Ikiwa zimebaki siku chache kabla ya kuanza kwa msimu wa kuuza korosho katika mkoa wa Ruvuma, baadhi ya wakulima wa korosho wilayani Tunduru wameanza kuuza korosho zao katika mfumo usioruhusiwa maarufu kwa jina la Kangomba, wa kutumia vipimo vya debe, na wengine wakiuza korosho hizo zikiwa shambani, hali ambayo itasababisha wakulima hao kupata hasara kubwa. Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wilayani humo wanaeleza hali hiyo.
Kukubali sasa kuingia katika mfumo wa Kangomba ambao sio mfumo rasmi ni kutokana na wakulima wenyewe kukutana na changamoto ya kutouza mbaazi. Hivyo kutokana na wao kuwa na kibano kikubwa sana kikali cha maisha yao, ndipo walipochukua hilo jukumu la kuona namna gani sasa watajikimu kwenda kwa wanunuzi ambao sio rasmi. Wengine wameingia kwenye mfumo wa kukopa pembejeo, kwa mfano sarufa mfuko mmoja waje walipe korosho bakuli 40, maeneo mengine bakuli 30. Lakini yote baada ya kuona namna gani jinsi walivyo. Lakini pia wengine wamekubali sasa kuingia katika mfumo wa kuchukua pesa kwa wakulima, kwa matajiri, kwa kuuza mfumo huo.
Ni ule ucheleweshwaji. Nimeuza korosho zangu tarehe 1 labda mwezi wa 11. Haya malipo anachukua miezi miwili baadaye. Tujaribu kumuelezea mkuu wa wilaya zile changamoto ambazo zinapelekea mkulima aende auze Kangomba. Nafikiri mojawapo ni hiyo kwamba nimeuza tarehe 1 korosho zangu, lakini malipo yamekwenda mwezi wa kwanza labda naenda kupata. Lakini kumbe mimi labda nina kijana wangu amefaulu, anatakiwa nimpeleke shule.
Kufuatia hali hiyo, wadau wa zao hilo wanakutana kujadili mustakabali wa mauzo ya korosho pamoja na kupitia sheria inaongoza mauzo ya korosho kwa msimu wa mwaka 2017 na mwaka 2018. Mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homela anasema hatua kali za kisheria zitachukuliwa na wakulima watakaouza korosho kwa mfumo wa Kangomba pamoja na kuuza korosho zikiwa shambani.
Na hii nikwambie, mkafanye mikutano yenu ya vijiji, mkawaambie ambaye amekopesha korosho kwa Tegu, yani ananunua tawi la mkorosho hapa, kipande hichi 100,000, kipande hiki shilingi 50,000, na mwingine ni kwamba anaenda anapeleka salfa ili aweze kulipwa korosho. Sasa hao wote hao mkafanye mikutano ya vijiji, mwambie kwamba hakuna kuwalipa, mkuu wa wilaya ameagiza. Mimi nikisikia tu mtu kwa analipalipa shilingi kilo 16 16, huyu anayetoa na anayepokea na kamata.
Jafari Matata ni kaimu meneja wa bodi ya korosho, anasema msimu uliopita changamoto kubwa ilikuwa ni kushindwa kulipa malipo kwa wakati, lakini sasa mnunuzi atatakiwa kuweka dhamana ya fedha kulingana na kiasi anachotaka kununua, ambayo itatumika kuwalipa wakulima ikiwa malipo yamecheleweshwa.
Kuanzia tani 501 hadi 1000 anatakiwa aweke kinga ya dhamana ya shilingi milioni 300. Hiyo hela inakaa pale inasubiri tu uharibu, inachukuliwa ile inalipia. Mnunuzi ambaye atakuwa ameshiriki mnada uliopita, halafu siku ya nne hajalipia, anaenda kwenye mnada mwingine ananunua tena korosho, haitoruhusiwa. Kwa maana zile barua zikisha nani pale, itakuwa lazima kuwe na taarifa ya walioshiriki mnada uliopita, wamelipa wangapi, hawajalipa wangapi. Itakapoonekana barua pale ya mnunuzi ambaye hajalipia, haitosomwa.
Nikiripoti kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, naitwa Frank Kenneth wa Toka Zamani TV.